Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo ametupa kuweza kufanya ibada ya Morning Glory, mfululizo wa ibada za Morning Glory kutoka kanisa la VCCT chini ya mchungaji wetu kiongozi Dr. Huruma Nkone pamoja na mama Pastor Joyce Nkone. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema ambayo nimeipata kuweza kusimama katika nafasi hii siku ya leo. Na niendelee kushukuru pia wewe ambaye umeendelea kufanyika sehemu ya ibada hizi za Morning Glory kutoka kanisa la VCCT, wale ambao ni washirika lakini pia wale ambao sio washirika wa VCCT. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufanyika sehemu ya ibada hizi. Basi na siku nyingine tena siku ya leo, Mungu akiwa amenipa neema ya kuweza kusimama katika nafasi hii, twende tukamwombe Mungu tunapokwenda kuanza ibada au neno letu la leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako, umetupa tena wakati na siku nyingine kufanya ibada hii ya Morning Glory. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako kapate kwenda kuonekana, nami najiweka wakfu kwako Bwana, ukanitumia kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akubariki sana tukiwa tunaanza wiki nyingine, wiki ya baraka, tarehe 17 ya leo. Mungu akiwa ameonyesha wema na uaminifu wake katika maisha yetu. Hakika tumeuona mkono wa Mungu ukaendelea kuwa pamoja nasi toka mwaka huu umeanza katika kanisa la VCCT, tukaendelea kutembea katika neno ambalo Mungu ameliacha katika mwaka huu kwamba ni mwaka wa kustawishwa na Bwana. Nasi tuendelee kumwamini Mungu kwamba tutaendelea kuona kustawi kwa yule ambaye amekwisha kupokea kustawishwa kwake. Mshukuru Mungu kwamba Bwana amekustawisha, lakini hata yule ambaye bado haijadhihirika bado, endelea kumwamini Mungu kwa wakati, kwa majira yake mwenyewe Mungu atakwenda kulitimiza. Katika mwezi huu tumeendelea kutembea katika neno ambalo Mungu ameleta kwetu kupitia mchungaji wetu kiongozi kwa habari ya msamaha na ukombozi. Neno ambalo tumekuwa tukitembea nalo katika mwezi huu wa 4, ambalo hasa linakwenda na theme hata au na kitu ambacho ni kikuu kinachotokea katika mwezi huu. Katika wiki moja mbili zilizopita tulipokuwa tukisherehekea sikukuu ya Pasaka kama Wakristo na ulimwengu kwa ujumla, tukikumbuka kwa habari ya ukombozi wa mwanadamu, na tunaendelea kutembea katika neno hilo hilo la kwa habari ya msamaha pamoja na ukombozi. Na leo tutakwenda kuangalia jambo moja, kipengele kimoja kwa habari ya ukombozi kinachosema gharama ya ukombozi. Ndio somo ambalo tutakwenda kuliangalia katika Jumatatu ya leo. Na maandiko ambayo tutakwenda kuyasoma ni kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 11 mpaka ule wa 14. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema, lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu ya ndama ya ng'ombe yaliyonyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na dosari, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na tumekwisha kuomba. Bwana alibariki neno lake katika jina la Yesu, amen. Tunapoongelea kwa habari ya msamaha na ukombozi wa mwanadamu, hauwezi ukaongelea msamaha na ukombozi wa mwanadamu wakati wote bila kukumbuka neno msamaha na ukombozi limetoka wapi. Tafuta kwa ufupi sana tunapokwenda kuangalia neno hili la leo kwa habari ya gharama ya ukombozi, tukifahamu kwamba mwanadamu yeyote, ni maneno ambayo nimekuwa nikipenda kuyasema mara kadhaa, ni wazo la Mungu mwenyewe. Mwanadamu yule wa kwanza, Adamu na Eva, akiwa ametengenezwa, na baada ya kuwa wakiwa katika bustani ile ya Eden, shetani anakuja anawadanganya, wanaanguka dhambini. Ambacho tunakiona pale, Mungu anaanzisha mpango wa kurejesha yale mahusiano ambayo mwanadamu sasa alikuwa ameyapoteza, na mpango ambao anauanzisha Mungu anakuja kuukamilisha kwa kuja kwake Kristo Yesu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa lazima ufahamu, mwanadamu alipokosea, Mungu hakumdampu na kumtupa mbali na kusema hana mpango naye tena. Mwanadamu anakosea, Mungu anaanzisha mpango wa kurejesha mahusiano yake pamoja na huyu mwanadamu ambaye amemkosea. Na ndio maana ni vizuri sana kukumbuka wakati wote, mwanadamu yeyote unayekutana naye, wanapenda kukumbusha maneno mambo haya kwamba kumbuka ni mpango wa Mungu. Na jambo la pili, wakati wowote ule, tafadhali usimkatie mwanadamu mwingine tamaa. Kama Mungu alingatukatia tamaa sisi, tusingalikuwa tuliopo siku ya leo.
Sisi kwamba leo sisi tunaitwa wana wa Mungu, tunaitwa tuliokombolewa, tunaitwa tuliookolewa, ni kwa sababu Mungu alikuwa anatutafuta kwa upendo. Najaribu kukumbuka hata mimi kabla ya kuokoka, ni watu wangapi walikuja wakasema nami kwa habari ya wokovu? Ni watu wangapi walikuja wakanena nami kwa habari ya kuokoka na sikuwasikiliza na sikukubaliana nao? Ni mara ngapi nilisikia kwa habari ya wokovu, sikukubaliana nao, sikusikiliza. Lakini Mungu hakuniacha, aliendelea kwa neema yake kubwa sana kunifuatilia mpaka siku ilipofika nikasema ndio kwa Kristo Yesu. Na katika mijili hiyo hiyo hatupaswi kuwakatia tamaa watu wengine. Hata kama kuna mtu fulani ambaye katika namna moja au nyingine anaonekana ni kama vile ameshindikana, inawezekana ni ameshindikana katika mtazamo, katika akili ya kibinadamu. Kama akili ya kibinadamu, yes, we have limitations, tunayo mipaka kama binadamu, lakini lazima tukumbuke kwamba Mungu hana mipaka. Na ndio maana chochote ambacho tunaweza tukampelekea Mungu hakuna linalomshinda. Hapa juzi juzi kuna ndugu mmoja alinifuata, akaja akaniambia kwamba naomba, na akaja akaniambia kwamba ndugu fulani ambaye ni ndugu yetu mwingine hivi, akasema fulani, naona mambo yamenishinda kuendelea kumsaidia. Nimejitahidi sana kwa habari ya kujaribu kumsaidia, lakini naona kusema kweli nimefika hatima sasa, nimefika mwisho wa juhudi zangu ambazo nilikuwa nimeziweka kwa ajili ya kumsaidia huyu mtu. Nikamwambia, kwa nini unasema maneno kama? Akasema hapana, nimejitahidi kila ninachoweza. Nimefanya moja, nimefanya mbili, nikajaribu hata mimi kujaribu kumpa baadhi ya mambo ya kuweza kufanya, kwamba je, umemshauri, je, umeongea naye, umetafuta watu wenye hekima wakaongea naye? Akasema nimejaribu kufanya kila ambacho kinawezekana kuweza kufanya, lakini naona kwamba yote hayafanyi kazi. Nikamuuliza jambo lingine, je, umemwombea? Akaniambia nimemwombea sana, na mpaka sasa nimefika, nafikiri nimefika mwisho, siwezi tena nataka kuendelea kumwombea, nafikiri nimefika mwisho, basi mimi naachana naye. Nikamuuliza jambo moja kwamba kama umemwombea huyu mtu, umemwombea kwa nani? Akaniambia nimemwombea kwa Mungu. Nikamwambia ndio, umemwombea kwa Mungu. Je, kwa Mungu kuna lisilowezekana kwa Mungu, kwamba Mungu ameshindwa kumbadilisha huyu mtu? Akaniambia hapana, Mungu hawezi akashindwa kumbadilisha huyu mtu. Nikasema okay, kwa hiyo wewe umeendelea kumwombea kwa Mungu. Je, Mungu amesikia maombi yako? Akawa kidogo anakosa jibu la kujibu, kama kweli Mungu amesikia, kama Mungu hajasikia maombi yake. Lakini katika hekima aliyojaribu kutumia, maneno aliyojaribu kuyatumia ni kama kuonyesha kwamba huyamkini Mungu hajayajibu maombi yake kwa habari ya kumtengeneza yule mtu, kwa sababu yule mtu anaonekana bado anatembea katika njia ambazo hazipendezi. Sasa nikamuuliza huyu mtu, sasa nikuulize, mwenye tatizo ni nani? Je, ni huyu ambaye unasema wewe umejitahidi mbinu zote na inaonekana kwamba imeshindikana, au ni wewe ambaye umesema umekwenda mbele za Mungu wako, Mungu asiyeshindwa na neno lolote, Mungu mwenye uwezo wa mambo yote, na wewe ndio uliyepeleka maombi na maombi yako hayajasikilizwa? Ni yupi ambaye ana matatizo? Na nikamtia moyo kwamba usimkatie mtu tamaa, hata kama itaonyesha katika jinsi ya kibinadamu kwamba huyu mtu hasikilizi, haelewi. Yuko Mungu unayemwomba aliye zaidi ya hekima na ufahamu wa mwanadamu, na huyu ndio endelea kumwomba. Na kwa maana nyingine hili kitukumbusha kwamba tusiwakatie watu tamaa, hata kama mtu umejaribu, umefanya kila kitu, imeshindikana, mwite Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Unless ukisema kwamba unachokitegemea ni akili zako mwenyewe, unategemea busara na hekima yako ya kibinadamu ndio ikapate kubadilisha moyo wa mwanadamu, kubadilisha njia za mtu. Kama unategemea hekima za kibinadamu, hiyo nakuelewa, kwa sababu hizo zina limitation zake, hiyo ina mipaka yake. Kuna sehemu unafika unasema imeshindikana, lakini anayemtazama Mungu hautakata tamaa, utaendelea kumtazama Mungu. Na hii inatukumbusha jinsi ambavyo Mungu hata sisi wenyewe hajatukatia tamaa, ambao mpaka leo hii bado tunaitwa ni watumishi wa Mungu, tunaitwa ni wana wa Mungu. Ambacho napenda kuamini hata kila mmoja ukitathmini maisha yako, si kwamba wakati mwingine tumekuwa ni wema sana, tumekuwa ni watu wazuri sana, tumekuwa tunajua sana kushika neno la Mungu, mpaka leo tuendelee kuitwa ni wana wa Mungu. Ni kwa sababu rehema na neema ya Mungu imeendelea kutushika tu na kututegemeza sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hili pia lazima tukumbuke kwamba Mungu katika sasa kukamilisha ule mpango wake aliokuwa nao wa kumkomboa mwanadamu. Kabla ya hapo, hata katika maandiko ambayo tumeyasoma, walikuwa amewaagiza watumishi wake toka katika Agano la Kale jinsi ambavyo walipaswa kwenda mbele zake Mungu kwa habari ya dhabihu za upatanisho, sadaka za upatanisho, ambao walikuwa wanapeleka wanyama, wanachinjwa, damu inamwagika kwa ajili ya watu kupatanishwa na Mungu. Na katika maandiko, hata katika ambao mistari tumeisoma, inasema kama wale wanyama, damu yao ya wanyama, ya mbuzi, ya ndama, ya ng'ombe, iliweza, ya kondoo, iliweza kusafisha damu za wanadamu, zikafunikwa zile damu. Anasema sembuse si zaidi sana damu ya mwana wa Mungu, kwamba haya yote yalionekana kwamba hayatoshi kuweza kumkomboa mwanadamu. Na ndio ile somo ambalo tunaliangalia siku ya leo kwa habari ya gharama ya ukombozi, kwamba hawa wanyama wote walionekana kwamba hawawezi wakatimiliza au wakalipa gharama yote ya ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo ikawa imemgharimu mwana pekee wa Mungu Kristo Yesu Kuja duniani, kuja kufa kwa ajili yetu sisi. Na hiyo ndiyo gharama kubwa ambayo tunaiona kwamba Kristo alikubali kuilipa. Kristo alikuwa yuko tayari kuilipa kwa ajili yetu sisi, na si kitu kidogo. Tunaongelea damu ya mwana pekee wa Mungu. Tukiongelea hata damu ya mtu mmoja, tukisikia kuna mtu fulani ameuawa au amekubali kutoa maisha yake kwa ajili ya mtu mwingine, ni jambo ambalo utalitazama katika mtazamo mwingine wa tofauti. Hata leo tusikia kwamba kuna mtu fulani ameamua kujitoa kwa ajili ya Tanzania, ameamua kujitoa kwa ajili ya taifa, amekubali kuchinjwa kwa ajili ya taifa, labda taifa lipate kuweza kupata kitu fulani. Kila mtu atashangaa sana, damu ya mtu mmoja ambaye ni mwanadamu wa kawaida. Sasa huyu hakuwa ni mwanadamu wa kawaida, tunaongelea kwa habari ya mwana wa Mungu mwenyewe. Ni gharama kubwa. Na kwa nini akubali kulipa gharama yote hii Kristo Mungu katika Kristo Yesu akubali kulipa gharama yote hii? Ni kwa sababu mwanadamu ni mtu mwenye thamani sana. Kwa sababu siku zote huwezi ukakubali kulipia kitu fulani gharama kubwa kama kile kitu chenyewe hakina thamani. Huwezi ukaenda sokoni ukaenda ukauziwa embe ambalo unajua linauzwa shilingi 1000, mtu akakwambia naomba shilingi milioni 1 uweze kulinunua embe. Hautalinunua. Kwa nini? Unajua thamani ya embe ni shilingi 1000 au ni shilingi 2000, tegemea na wakati au na wapi ambapo unanunulia. Unaijua bei yake. Lakini mtu akisema kwamba embe moja la kawaida la kula ni shilingi milioni 1, huwezi ukalipa. Na hatuwezi damu ya mwana pekee wa Mungu ikamwagwa kama sio kulipia kitu cha thamani sana. Na ni kitu gani ambacho kinalipiwa cha thamani? Kumbuka damu inamwagika kwa sababu ya mwanadamu, kwa sababu ya mimi na wewe, ikithibitisha kwamba sisi ni watu wa thamani sana ambao Mungu alikuwa yuko tayari kuilipa gharama kwa ajili ya kutupatanisha sisi na yeye. Na kumbuka hata kutupatanisha sisi na yeye katika Isaya ile 43 mstari wa 25, kama tutapata pale haraka haraka, anasema kwamba anatusamehe makosa kwa ajili yake yeye mwenyewe, wala hatusamehi kwa ajili ya kwamba sisi tuna ndo tumetaka au tumefahamu sana. Isaya ile 43 mstari wa 25 anasema na mimi ndimi ni yafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Tumekombolewa, na anasema ametukomboa kwa ajili yake mwenyewe, amezifuta dhambi kwa ajili yake yeye mwenyewe, kwamba sisi ni wa thamani, anatuhitaji. Yaani kabla sisi, hata maandiko sehemu nyingine nasema kwamba kabla hatujamjua yeye ametupenda kabla hata sisi hatujamfahamu yeye. Jinsi ambavyo sisi ni wa thamani, anatusamehe kwamba kwa sababu yake yeye mwenyewe anatutaka sisi, ametuona ni wa thamani na yuko tayari kuilipa gharama ya kutusamehe na kutukomboa na kutusamehe dhambi zetu kwa ajili yake yeye mwenyewe Mungu. Wewe ni mtu wa thamani sana, na ndio maana Mungu yuko tayari kulipa gharama yote hii kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu. Na kwa sababu hiyo ndio maana tukiangalia jinsi ambavyo maisha tumeishi, kwamba baada ya kuwa tumekombolewa, tumesafishwa damu, Kristo ametupatanisha pamoja na yeye. Naweza nikamuuliza mtu yeyote kwamba aniambie ni nani tu kwamba toka siku alipokiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na akakombolewa, toka siku ile hajawahi hata siku moja kutenda jambo ambalo haliko sawasawa na agizo la Mungu kimaandiko. Naamini kwamba yamkini hamna mtu ambaye anaweza akawa na ujasiri wa kusimama na kusema mimi toka siku nimemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake au maisha yangu, sijawahi hata siku moja kufanya jambo ambalo huyamkini halikubaliani na maneno ya Mungu. Kama hakuna mtu wa jinsi hiyo, ni kumaanisha pia kwamba baada ya kuwa tumenunuliwa na damu ya thamani ya mwana wa pendo lake Kristo Yesu, bado anaendelea siku zote kuendelea kutusafisha, kwamba wokovu, ukombozi ambao tumeupokea ni endelevu. Na kwa nini hata leo mtu akitenda dhambi, hata kama atakuwa amemkiri Yesu Kristo na bahati mbaya labda akakosea, kwa nini Mungu hamtupi moja kwa moja nje? Ni kwa sababu ni mtu wa thamani. Hapa juzi juzi kwa kuna kifaa fulani cha umeme kimeharibika pale nyumbani, nikaongea na mke wangu nikamwambia tukitupe hiki kitu. Akasema no, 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 hatutakitupa, ni kitu cha thamani, tutafute fundi aweze kukifiksi. Kukifiksi ni cheaper kuliko kusema kwamba tukitupa hiki ni kitu cha thamani. Kwa kitu ambacho kilikuwa kimeharibika pale nyumbani. Anasema hatuwezi tukakitupa. Ni sawa sawa na wakati mwingine ukiwa na gari, gari likiharibika, tairi limepata pancha, you don't throw the entire car, ulitupi gari lote. Kwa nini? Gari ni la thamani. Lakini embe, mara kadhaa mimi nimekuta embe limeharibika upande mmoja nikalitupa lote. Kwa nini? Ni kitu ambacho thamani yake sio kubwa. Ingekuwa embe nimelinunua kwa milioni 1, nachopenda kuamini ningekuwa nakuta limeharibika upande mmoja, ningelikata vizuri sana upande wa pili ili nikapate kuweza kwenda kulila. Kwa nini? Thamani yake ni kubwa. Lakini kitu cha shilingi 1000 kimeharibika, hata kama ni pisi ndogo, wakati mwingine Wakati mwingine najisikia tu kwamba hapana, basi nalitupa lote, nitanunua lingine. Kwa ni shilingi 1000 ambayo I can easily afford, naweza kiurahisi sana nikaipata shilingi 1000 kuweza kununua lingine. Lakini kitu cha thamani huwa kinaendelea kulindwa na kutunzwa, hata pale ambapo kitaonekana kama kuna vitu vya kuendelea kukiweka vizuri, hakitendi vizuri, unaendelea kukifix na kukiweka vizuri ili ukaendelea kukitumia. Ndivyo ambavyo Mungu anafanya hata katika maisha yetu, jinsi gani ya kuonyesha kwamba kuna gharama kubwa imelipwa kwa ajili yetu. Hata mtu leo kama atakuwa kuna vitu fulani kimoja viwili kwa bahati mbaya amefanya ambavyo havipasi, tunaambiwa kwamba Kristo Yesu anasema amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba, ndiye anayetuombea. Kama pamoja na kwamba tumeokoka, bado anaendelea kutuombea pale ambapo kuna watu ambao kwa bahati mbaya watafanya mambo yasiyompendeza Mungu, watakwenda labda kinyume kidogo na maneno ya Mungu. Maandiko yanaendelea kusema kwamba yeye anaendelea kutuombea. Nataka kusoma mstari mmoja hapa kutoka waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, pale ambapo maandiko yanasema watoto wangu wadogo. Yohana alikuwa anaandika, anawaandikia kanisa, alikuwa haandikii watu wasioamini, alikuwa anawaandikia watu waliookoka. Anawaambia watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, kwa sababu ni waliookoka tayari. Lakini anasemaje pale mbele? Anasema na kama mtu akitenda dhambi, huyu mtu aliyeokoka tena anatenda dhambi, anasema kama ikitokea akifanya kwa bahati mbaya, anasema tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kafara ya upatanisho wa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, kwa maana ya kwamba ya kanisa watu walioamini peke yake, anasema bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Kwa hiyo endelea kuthibitisha kwamba kuko mwana wa Mungu Kristo Yesu yuko mkono wa Mungu wa kuume wa Mungu Baba, anatuombea leo. Kwa nini anatuombea? Ni wa thamani sana. Haiwezekani ndio maana leo mtu mmoja akakosea kitu fulani tu kama Mungu akamtupa nje kabisa. Na hata yule mtu mwingine ambaye huyamkini alikuwa tayari amekwisha kujidharau kwa sababu labda ya jambo moja mawili ambalo alikuwa ameshakosea, anajiona tena hana thamani kabisa, anajiona tena kwamba mimi sina kitu kabisa. Ngoja nikutie moyo tena siku ya leo kwamba wewe bado ni wa thamani. Ni kama tu gari ambayo utaikuta labda imepata pancha, matairi yote yana pancha, ndio haiwezi kutembea kwa wakati huo, lakini haimaanishi kwamba ile gari haina thamani. Kinachofanywa pale ni kuyabadilisha yale matairi au kuyatengeneza yale matairi na gari inaendelea kufanya kazi. Huyamkini leo uwezo ukatembea tena katika safari ya wokovu. Huyamkini inaweza kufanisha na gari ambayo imepata pancha, ina flat tire, iko chini, haiwezi kuendelea kutembea. Simama, tafuta kufix yale matairi ambayo yameharibika, endelea mbele na safari, kwa sababu wewe ni mtu wa thamani na Kristo Yesu yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Tena maandiko yanasema ndiye anayetuombea. Na ambacho tunafahamu kufahamu tu kwamba pia hiyo damu ambayo Kristo ameimwaga ambayo ni ya thamani, inasema tumenunuliwa. Katika sehemu nyingine katika maandiko inasema, inatumia neno kwamba tumenunuliwa kwa damu ya thamani ya mwana wa pendo lake. Nitakusomea hapo maandiko hayo tena yanayosema katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na wa 19, ambapo anasema ninyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na dosari wala waa, yaani Kristo. Hatukununuliwa na fedha wala dhahabu, akimaanisha haya hayatoshi kununua nafsi ya mwanadamu. Unaweza ukatoa yote haya, dhahabu zote za dunia, fedha zote za dunia, mali yote ya dunia, haitoshi kumkomboa hata mwanadamu mmoja. Na sisi ambacho kimetukomboa ni damu ya Kristo Yesu mwenyewe. Na nitakwenda kuambia sasa mambo kwa ufupi kabisa kwamba kama tunajua kwamba sisi ni wa thamani, what should we do? Kwa sababu hapa ni kama biashara kwamba tumelipiwa gharama kubwa. Tumelipiwa gharama ya ukombozi, lakini pia ya kupewa neema ya kuendelea kutembea pia kama wana wa Mungu, kuendelea kuhesabiwa haki katika neema ambayo Mungu ametupa kwa habari ya maisha ambayo tunatembea nayo kwa wokovu. Sasa sisi tufanye nini kama kweli gharama kubwa imelipwa? Nini ambacho tunapaswa kufanya? Nini ambacho tunapaswa kutenda? Kama tunafahamu sisi ni watu wa thamani, ni kitu gani ambacho tunapaswa kukifanya? Na wakati mwingine tunasema kwamba mtu akikupa kitu fulani kwamba akakwambia nitunzie. Kwa mtu fulani alikuwa amepata mzigo fulani, alikuwa amepata kitu fulani cha thamani, ngoja nisikitamke, akawa ameogopa kuweza kukaa nacho. Sasa alichokifanya, akaogopa kukaa nacho katika ndani ya nyumba yake kwa sababu ilikuwa kitu fulani cha thamani. Akakiweka katika box, halafu akaenda kwa rafiki yake anayempenda sana, akamwambia naomba nitunzie hiki kitu. Ilikuwa ni cha thamani sana.
Akamwambia, naomba nitunzie nyumbani kwako hiki kitu, utakuja kuchukua kwenye boksi, tafadhali tu kakiweke vizuri, kakitunze vizuri ndani ya nyumba yako. Ni boksi, kuna vitu vyangu, vitu vya thamani, tafadhali vikitunze. Na kwa sababu wanaaminiana, alikuwa hana wasiwasi kwamba yule mtu atafungua au atafanya jambo lingine baya. Na kweli mtu akaenda akatunza. Yule mtu katika siku zile ambazo alikuwa sasa anakwenda kuhitaji kuchukua kile kitu kilichokuwa katika zile boksi, katika lile boksi, akaenda akamtaarifu ndugu yake, akamwambia, ndugu yangu, ngoja nikutaarifu, nilikupatia uniwekee hiki kitu, yeah. Unajua kilichomo ndani yake? Hapana. Akamfungulia na kumuonesha kilichokuwa ndani yake. Huyu mtu akashangaza na akamwambia, no, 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 siku nyingine tafadhali usifanye kitu kama hiki. Naomba hata kama unanipatia nikutunzie, niambie kuna kitu gani, kwa sababu mimi nilikuwa naona ni kitu cha kawaida na ningeweza kukaribisha mtu yeyote kuingia ndani. Sikuwa nafahamu kwamba nina kitu kama hiki ndani ya nyumba yangu. Siku nyingine tafadhali niambie kwamba kuna kitu fulani, mimi nitakuwa niko huru tu kukitunza, lakini nitakipa uangalizi wa hali ya juu nikifahamu ni kitu gani kuliko ambavyo ulikuwa umeniambia. Na huyamkini wakati mwingine na sisi katika maisha yetu ya wokovu tunapaswa wakati mwingine kukumbushana. Kuna wengine tunao wokovu, inawezekana hatujajua sana thamani tulionayo mbele za Mungu na damu na gharama iliyolipwa kwa ajili ya ukombozi wetu. Na ndio maana tuna wakati kama huu tena wa kukumbushana gharama iliyolipwa. Na kama tukumbusha gharama iliyolipwa, tunapaswa tufanye nini? Huyu ndugu ambaye nimetoa mfano, yeye alisema kama ungenitaarifu kwamba ni kitu hiki, ningelichukua tahadhari fulani zaidi kuliko ambacho nimekifanya. Na sasa sisi kama tunajua sisi wokovu wetu ni wa thamani, tufanye nini? Jambo la kwanza, kama tunatambua kwamba wokovu wetu ni wa thamani, sisi ni wa thamani, la kwanza kabisa lazima tufahamu kwamba hatuwezi kulipa gharama. Hatuwezi kulipa hata siku moja gharama ile ambayo Kristo ameilipa. There's nothing we can do. Jambo la kwanza lazima tukumbuke hilo. Lakini katika hilo hilo pia kumbuka, kama tunajua kwamba hatuwezi tukalipa thamani katika jinsi yote, hakuna chochote ambacho unaweza ukakitoa leo kikathamanisha ile gharama ambayo Kristo Yesu ameitoa. Nimesema hapo awali kwamba hata dhahabu zote na madini yote na pesa zote na mali yote ya dunia haiwezi ikamkomboa mwanadamu, haiwezi kaokoa nafsi yangu, haiwezi kukuokoa wewe mtu mmoja. Kwa hiyo hatuwezi hata siku moja tukalipa, lakini yako mambo ambayo tunaweza tukayatenda yakaonyesha kweli tunathamini gharama ya ukombozi tulio nao. Na jambo lingine tumesema kwa habari ni kulinda wokovu ulio nao. Jambo la msingi sana hili. Linda wokovu ulio nao. Huyu mtu ambaye nimekwambia kwamba yeye alitunza kitu alichokifahamu, in actual fact huyo aliyempatia rafiki yake hilo box amtunzie, alijua ni kitu cha thamani sana, na akajaribu kuangalia mazingira ya nyumbani kwake, akaona hapana. Mazingira ya nyumbani kwake akaona kwamba hayako salama sana, akaona kwa rafiki yake kuna usalama zaidi, na akapeleka kwa rafiki yake kwenda kulitunza lile box lilikuwa na vitu vya thamani ndani yake. Mpaka siku ile alivyokuwa anavihitaji vile vitu, akaenda kumtaarifu yule mtu, na yule mtu akasema, ungenitaarifu hata mimi basi huku ningeweza kuchukua tahadhari zaidi. Ambacho napenda kutia moyo ni kwamba kama mtu huyu, basi wewe fahamu kwamba unacho kitu cha thamani na linda wokovu ulio nao. Hatuwezi tukaongelea wokovu, ukombozi, tukaongelea msamaha wa dhambi kama hatutaonyesha pia katika maisha yetu jinsi gani tunathamini kile ambacho Kristo Yesu amekitenda na kukifanya katika maisha yetu. Na jinsi mojawapo ya kuonesha ni kulinda wokovu tulio nao. Linda wokovu ambao Kristo amekupa. Usikubali kuuza wokovu wako kwa vitu vya muda, vya wakati mchache tu, kwa ajili ya furaha chache na ndogo sana ya duniani, ambayo Paulo anasema katika Wafilipi, anasema kwamba akitazama mambo ya duniani akifananisha na uzuri aliyouona katika Kristo Yesu, anasema anafananisha na kitu kichafu, anatumia maneno mavi, anayaona kama mavi, akiangalia mambo yote ya dunia akiyafananisha na uzuri uliopo kumjua Kristo Yesu. Tukiangalia gharama iliyolipwa katika damu ya Yesu Kristo, kupitia damu ya Yesu Kristo, tutalinda wokovu. Hatakubali kuuza kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Tutakuwa makini wapi tunatembea, wapi tuna watu gani, what is my company. Nitakuwa mwangalifu kuangalia ni watu gani ambao natembea nao pamoja. Huyu mtu narudia katika mfano wangu kwamba akatoa box katika nyumba yake akaenda kuhifadhi kwa mwingine kwa sababu aliona pale kwake hakuna usalama. Kama ninajua thamani ya wokovu, nitajua hata ni nani nitembee naye, nani nisitembee naye, mtu gani niwe naye karibu sana, mtu gani nisiwe naye karibu sana, sehemu gani niende, sehemu gani nisiende, nifanye vitu gani kulinda wokovu nilio nao. Usiuze wokovu ulio nao. Kumbuka gharama iliyolipwa ya msalaba. Na hata kama ulikuwa katika namna moja au nyingine, kuna vitu fulani ambavyo unalegeza kwa habari ya wokovu, ni neno la kututia moyo tena wakati mwingine kwamba simama imara katika wokovu na endelea kutembea na Bwana ukifahamu kwamba wewe ni mtu wa thamani na kuna gharama kubwa sana ambayo imelipwa kwako. Lakini jambo lingine pia ambalo ningependa kutamka kwako jinsi ya kuweza kutambua thamani au gharama ya ukombozi wetu ni kuwataarifu watu wengine. Waambie watu wengine kama umejua kwamba ni kitu cha thamani sana ambacho umekipokea, watu wengine hawajafahamu kwamba ni kitu cha thamani, watu wengine hawajaelewa, waambie.
Anayeokoa tunafahamu kwamba ni Roho Mtakatifu. Wewe tumika tu kama agent, tumika kama chombo, waambie watu wengine. Huwezi ukajua wakati mwingine ni neno moja tu ambalo utakwenda kulitamka litakwenda kubadilisha na kuokoa maisha ya mtu fulani. Kwa nini usiende ukamwambia mtu mwingine kama ambavyo Kristo Yesu aliwaacha wanafunzi wake baada ya kuwa amewathibitishia kwao kwamba yeye ndiye Masihi na kwamba damu imemwagikwa pale msalabani kwa ajili yake? Baada ya kuwa amefufuka, aliwapa maagizo wanafunzi wake. Alichowaambia ni kwamba nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Alichowapa ni kwamba kawaambieni na wengine kwa habari ya hiki kitu cha thamani ambacho wamekipokea. Kwa jinsi nyingine ya kuonyesha kwamba tunathamini hiki ambacho tumekipokea ni kuwaambia watu wengine kwa habari ya wokovu, kwa habari ya msamaha, kwa habari ya ukombozi. Ukiona kwamba humwambii mtu mwingine kwa habari ya wokovu, kwa habari ya ukombozi, interpretation rahisi sana ni kwamba bado hujathamini sawasawa gharama ya ukombozi na wokovu ulio nao. Ukiona unapata uzito, ukiona unapata kigugumizi kuambia watu wengine kwa habari ya wokovu, kwa habari ya ukombozi, unatathmini mwezi mmoja, miezi miwili, hujaongea hata na mtu mmoja kwa habari ya Kristo Yesu, kwa habari ya Injili, kwa habari ya kumjua Kristo Yesu. Tathmini, angalia kwa upya jinsi gani unatambua thamani au gharama ya ukombozi wako. Angalia kwa upya, kwa sababu katika namna moja inawezekana ina reflect kwamba hujafahamu, kwa sababu ungekuwa unafahamu ungemtaarifu mwingine. Kwa sababu kama unafahamu kitu fulani, kuna kitu kizuri, huwa tunapeana taarifa, jamani, kuna kitu kizuri, hebu tukapate kukifuata, tukapate kuweza kukiendea. Basi na wewe nikutie moyo kama katika kukumbuka thamani au gharama ya ukombozi, jambo ambalo tunapaswa kulifanya ni kuwaambia wengine na kuendelea kuombea. Nilisema mara ya kwanza pale, hata kama tumekwisha kuambia mara 3, mara 4, mara 5, mara 6, mara 10, whatever number we have told them na bado hawajasikia, wewe usikate tamaa, endelea kuambia watu habari ya neno la Mungu. Hata wale wale ambao tumeshakwisha kuambia, hao hao endelea kuambia. Hujui ni lini mbegu ambayo utakwenda kuipanda itakwenda kuota. Kwa hiyo endelea kuambia na wala tusiwakatie tamaa. Endelea kuwaombea na wengine wale ambao hawajaokoka, endelea kuwaombea. Hiyo hata unavyoombea baada ya kuwa umeongea nao na unaendelea kuwaombea, ni kuonesha jinsi gani ambavyo unatambua thamani ya ukombozi au unatambua gharama ya ukombozi tulio nao. Na jambo la mwisho kabla ya kumalizia siku ya leo, jinsi ya kuonyesha kwamba tunafahamu na tunatambua na tunathamini gharama iliyolipwa kwa ajili yetu ni kwa kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Kuifanya kazi ya Mungu. Nimesema hatuwezi tukamlipa Mungu kwa chochote. Nothing you can pay. Tutalipa vyote, tutafanya chochote ambacho kinawezekana. There's nothing that we can pay back. There's nothing that we can compensate what was paid for us. Hatuwezi tukalipa gharama iliyolipwa kwa ajili yetu sisi. Na ambacho tunaweza kukifanya ni kujitoa tu na kumtumikia Mungu. Mtumikie Mungu katika vipawa, karama, huduma, utumishi na chochote ambacho Mungu amekupa kwacho kwa ajili ya kuweza kufanya. Fanya kwa juhudi, fanya kwa bidii. Fanya tukiwa bado tena na wakati tulio nao duniani, tukifahamu kwamba hata hapa duniani tuko tunapita, muda wetu si wa mwingi sana. Biblia inatukumbusha kwamba ikiwa bado ni mchana tuifanye kazi, tulikotoka ni mbali, tunakokwenda karibu. Usiku umekaribia, na kama umekaribia katika muda tulio nao, basi tuifanye kazi. Na jinsi ya kuonyesha kwamba unathamini kila ambacho Kristo amekifanya katika maisha yako ni kusimama katika huduma na utumishi. Kama Mungu amekuita kwa habari ya kuhubiri, simama katika kuhubiri. Kama Mungu amekuita kwa habari ya kutia moyo mtu fulani, tia moyo mtu fulani. Mtu amekuita katika eneo fulani, labda ni la kusaidia mtu fulani kwa habari la kitaaluma fulani, simama katika eneo hilo na Bwana atakubariki, kwa sababu utaonesha kwamba unatambua na unathamini kile ambacho Kristo amekifanya katika maisha yako. Kila mmoja anasimama katika utumishi wako. Siku ya leo niko hapa, naweza kuweza kufanya kazi kama hii ya kuweza kuleta na kipindi hiki kinakuijia, ni kwa sababu kuna watu wamesimama katika nafasi zao, watu wa media ambao watumishi wao wanafanya mwema, wa kuweza kurekodi na kuletea hiki kipindi ili ukapate kuweza kukipokea na wewe. Ni kwa nini? Kwa sababu wamesimama katika nafasi yao kwa habari ya huduma na utumishi. Nikutie moyo na wewe ambaye neno hili linakuijia kwamba usikae hivi hivi. Fanya kitu fulani kwa ajili ya Kristo. Fanya kitu fulani kwa habari ya ufalme wa Mungu. Fanya kitu fulani. Usiwepo kanisani au nyumbani mwa Bwana huna chochote cha kufanya katika ufalme wa Mungu, kwamba hakuna chochote cha kufanya. Uwe na kitu cha kufanya. Kwa kufanya kitu fulani, huduma na utumishi, ni kuonesha kwamba unathamini gharama ya ukombozi iliyolipwa kwa ajili yako. Unatambua thamani na gharama ya damu ya Kristo Yesu iliyomwaga kwa ajili yako. Bwana akubariki sana. Tukumbuke kitu kingine kwamba sisi ni watu wa thamani sana, na kwamba gharama kubwa imelipwa kwa ajili yetu, na kwa sababu hiyo sisi wenyewe hatutajikatia tamaa wala hatutakatia tamaa watu wengine, na pia tutathibitisha na kudhihirisha katika maisha yetu kwamba hakika tunatambua na kuthamini kile ambacho Kristo amekifanya katika maisha yetu. Bwana akubariki, Bwana akuinue, Bwana akaendelea kusema pamoja nawe katika maisha yako kwa habari ya thamani yako uliyo nayo, na Bwana akakubariki hakika katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi ngoja nikaombe tunapokwenda kumaliza. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye Bwana siku ya leo amesikiliza neno hili. Baba, kama mtumishi wako natamka neema yako na uwezo wa jina lako juu yake. Tembea pamoja naye Bwana. Maneno haya tumeyasema huyamkini katika hekima na ufahamu wa kibinadamu yakawa ni magumu kuweza kuyafahamu sawa sawa. Roho Mtakatifu e Bwana ataendelea kufunua na kufundisha ndani ya mioyo ya watu wako na kuyadhihirisha katika maisha yao ya kila siku ni jambo gani ambalo wanapaswa kulitenda na kulifanya. Utakuwa pamoja nao hata siku ya leo Bwana. Tunaitamkia baraka kwa watu wako Jehova, ukawatangulia katika yote watakaokuwa wakiyatenda na kuyafanya. Baba, ninatamka neema na uwezo wa jina lako ukapate kuwa juu yao, ukawafanikishe Bwana, ukawatetee na kuwashindia e Bwana katika yote. Asante kwa kuwa Mungu unatosha, unaweza. Utaka kutoa sadaka yako nzuri, mtolee Mungu, mshukuru. Hatuna ambacho tunaweza tukamlipa, lakini hata kwa sadaka fulani ambayo unaweza kuitoa pia na yenyewe ni ishara kwamba unatambua kile kitu ambacho Kristo amekifanya katika maisha yako. Toa sadaka hiyo na Bwana akubariki, uwe na siku njema katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.